Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. It is a wonderful day, it is another day, beautiful day. Tunakutana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwana mitindo, lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Design za kuonyesha mishono mizuri ya kudesign mishono mbalimbali. Hivyo napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, na kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi mpendwa wangu, naomba bonyeza maandishi ambayo imeandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza alama kengele ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, kwa sababu TZ Fashion kila siku tuna upload video za mishono mizuri ya kisasa, mishono inayotoka, aina zote za mishono inayotrendi hapa mjini, basi sisi tunakuletea hapa, maana sisi ndio tumeshika ufunguo wa makabati ya mishono mizuri, ufunguo wa masanduku ya mishono mizuri, sisi ndio tunaenda kuifungua na kuwaleteeni hapa. Nataka tu niwaibieni siri kitu kimoja. TZ Fashion tunadili na mambo mengi sana. Tunadili na muonekano wa nywele, hairstyling, makeup, hina na muonekano halisi wa mishono. Hivyo mpendwa wangu, usipo subscribe channel ya TZ Fashion utakuwa umekosa mambo mengi sana, mambo muhimu sana ambayo yatakuwa yanakupita mpendwa wangu. Natumaini naongea na mwana fashion, natumaini naongea na mtu anayependa kuvaa kupendeza ama kujionea mishono ya aina mbalimbali. Kwa hiyo vipenzi vyangu, karibuni sana kwenye channel yetu pendwa. Kama pia unaweza ukacomment, ukalike, ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Na vipenzi vyangu, siku ya leo tunaenda kwenye mambo ya kacha, asili yetu ya Kiafrika kabisa, mambo fulani hivi ya kitenge jamani. Natumaini video ya leo utaenjoy sana, maana kuna mishono ni moto kushinda hata jua la Dar es Salaam jamani. Mambo ya TZ Fashion, yani kila siku ni mishono mizuri, bandika bandua, yani ni pipa. Unaelewa mpendwa wangu? Yes. Kwa hiyo haya ndio mambo ya TZ Fashion. Unataka kwenda wapi kama sio TZ Fashion? TZ Fashion ndio channel ambayo tuna upload mishono ya kisasa. Kama nilivyowaambieni, tumeshika ufunguo wa mishono mizuri, tumeshika ufunguo wa makabati, masanduku, kila kitu tumeshika sisi ufunguo wake wa mishono mizuri. Sasa leo nataka tuongee kuhusiana na kitenge, kitenge ambacho kimeweza kutoka. Hiki kitenge mpendwa wangu ni vitenge ambavyo vina trend mtandaoni sasa hivi na vinapendwa, na pia nitakuonyesha designing za hivyo vitenge ambavyo vinatoka na vinapendwa. Lakini kabla ya yote, nataka uweke comment yako hapo uniambie mshono gani utakuwa umeupenda zaidi kama hii ambayo inayotoka hapa. Niambie mshono gani umeupenda zaidi kati ya hiyo inayopita. Then baada ya hapo utaweka comment, au unaweza kuweka comment yenye vikopakopa vingi ukiwa unaashiria kabisa kama mishono ambayo nimeiweka yote imekufurahisha. Unaweza kuweka kikopa kimoja, unaweza pia ukakome, ukaweka like, au pia unaweza ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Tunaanzia na mshono huo hapo. Hiyo ni full kitenge. Huu mshono una mpasuo. Hivi nataka nionyesheni mpasuo wake unavyokaa. Umeona? He. Kwa hiyo mshono huu unakuwa una mpasuo. Lakini pia kwa wale ambao hawapendi mpasuo, unaweza ukashona ikawa haina mpasuo na ukapendeza. TZ Fashion tunakuelekeza hapa kwa sababu pia tunakuibia siri za mafundi wote ambao vitu gani ambavyo wanafanya. Kwa hiyo hata ukimpelekea fundi kitenge chako anakushonia nguo ambayo wewe mwenyewe utaifurahia zaidi. Nataka tuende katika mshono mwingine ambao tumeweza kukuandalia hapa. Tunaingia katika mishono ya wedding sasa. Wedding ni mishono fulani hivi amazing, mishono ambayo inatumia kitambaa plaining kwa ajili ya kudesign, na tunaweza kuchanganyia rangi cream and red na ikawa ina muonekano mzuri, ama green and red ikawa ina muonekano mzuri. Kwa hiyo vile ambavyo utakuwa unachanganyia ndivyo ambavyo utapata muonekano mzuri kabisa wa kuvutia, wa kupendwa na watu, vile ambavyo utakavyokuwa una design. Kwa hiyo mishono hii hapa yote ni mishono mizuri sana ya wedding, lakini pia kuna mishono ya stara, mishono ya heshima kistaarabu. Tunaona kama hiyo hapo ni full kitenge, full sorry, hii ni full kitambaa. No, sio kitenge jamani, hii ni full kitambaa, kitambaa mwanzo mwisho. Kitambaa ni cha plaining rangi moja, na maanisha kwamba hapo kuna blue, kuna pink, kuna rangi mbalimbali ambavyo tumeweza kukuwekea hapa.
Tukienda na mshono huo hapo pia ni amazing. Lakini pia nimeambiwa kama mnapenda sana nguo za rangi nyeusi, kwa hiyo nikasema acha niwaletee na mishono ya rangi nyeusi kama huwa tunauona hapo. Nilishawahi kuzungumza jamani kuhusiana na mshono wa mkono. Nilitoa hapa darasa la mshono wa mkono unavyokaa, nikasema tumieni chiffon katika mikono yenu. Kwa hiyo tayari tumeshaona kwa wale wenyeji. Kama wewe ni mgeni, unaweza ukarudi nyuma katika video zetu zilizopita. Nilielezea darasa, nilitoa darasa hapa la kudesign mishono mizuri, mishono inakaaje ili ulete mvuto wa nguo unayoweza kuvaa. Kwa hiyo siku ya leo tunaenda katika darasa jingine, lakini siku ya leo tuzungumze sana kuhusiana na vitambaa pamoja na vitenge vizuri ambavyo vimeweza kutoka na kutrendi na kupendwa sana. Plain color nimeona sasa hivi ni kitu ambacho kipo very, yani kipo kinapendwa sana. Kwa hiyo nitaleta mishono mingi hapa ya plain color. Yani kitu ambacho ninachokiona sasa hivi naona plain colors. Plain colors nimeshaleta hapa mishono ya white, black, lakini sasa hivi naona purple na blue ina trend sana. Kwa hiyo nitaandaa video yenye mishono ya plaining ambayo ni white, no sorry, nitaandaa mishono ya plaining ambayo ni blue pamoja na purple. Niwaleteeni hapa sababu naona sasa hivi ina trend sana hiyo mishono. Kwa hiyo kama utakuwa na event ambayo inataka dress code ya purple au blue, basi video itakayofuata itakuvutia sana kwa sababu nitakuletea hapa mishono ya aina mbalimbali. Na kama jamani mnavyotujua TZ, hatupoi hatuboi. Tunachokifanya ni kubandika bandua, mishono mizuri tunaweka hapa, mishono mibaya tunatupa kwenye dustbin. Na ndio maana tuna kauli mbiu yetu tunasema kwamba tumeisaka tukaipata na tukaileta hapa ndani ya TZ Fashion. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion utakuwa unajionea mishono ya aina mbalimbali. Kwa hiyo nitaandaa video nzuri kabisa ya mishono ya wedding pamoja na mishono ya lunch time ambayo unaweza kuvaa katika mialiko ya mchana, na maanisha umetolewa outing au ni wewe mwenyewe unataka tu kutoka outing, ya ambayo ina plain color ambayo ni blue pamoja na purple nitaleta. Na pia na mengine ambayo nitamix purple na blue nitaweka hapa. Kwa hiyo wewe usiondoke, baki hapa hapa, hamna sehemu nyingine pa kwenda. Video itakayofuata itakuwa na mambo mazuri zaidi kuliko hata hii ambayo tumeiweka hapa. Hiyo hapo ni kitambaa kimoja, lakini kina muonekano wa mishono karibuni 10. Tukianzia na mshono huo ule uliopita, angalia mshono huu, angalia kilemba kilivyofungwa kimetulia, lakini hiyo hapo tumechanganyia na brown kwa mbali sana ili tu kuleta mvuto wa hilo vazi. Tukienda katika vazi jingine ni hilo hapo full green mwanzo hadi mwisho, tunaona lace green, muonekano wake ni mzuri na wa kuvutia. Lakini pia kuna hiyo hapo kilemba kimetulia, umeona hiyo kibwebwe kilichofungwa hapo, Ehe, huo ndo muonekano wa hilo nzuri. Makeup imetulia, kilemba kimetulia, muonekano wa nguo imetulia sana, mshono wake ni mzuri na wa kuvutia sana. Haya, twende katika mshono huo. Mimi nimependa sana kilemba, nimependa muonekano. Asanteni sana kwa kunisikiliza na natakieni siku.